Nataka kuamini ni kama tuta imeanza kukata, kama sijui kwa hiyo speaker. Isaya sura ya 9 mstari wa 4. Nataka tuende na wewe moja kwa moja. Dealing with your spiritual ama spiritual captivity. Tumegusia mambo kadhaa kwenye Biblia, kwenye Wafalme wa Pili sura ya 17:6, na Mungu amenisaidia, kuna mambo mengi nimegusia leo. Nimesema this is a condition of being imprisoned or confined or being trapped in a guarded area for a particular period of time. Mtu akiwa mateka anaweza kuwa amefungiwa, amezuiliwa ama ameshikwa katika maeneo ambayo yanazuiliwa watu ama vitu kwa muda fulani ambao haujulikani.
12500.
Lakini Mungu alikuwa ameambia Israeli maneno haya. Isaya sura ni ya 9, asante unajaribu. 9 mstari wa 4 nitakusomea, kimbia pale pamoja nami na Mungu atakubariki sana. Isaya sura ni ya 9 mstari wa 4. Biblia inasema hivi, tasoma mstari miwili. Maandiko inasema kwa Kizungu, for as the day of Midian defeat, you have shattered the yoke that burdens them, the bar across their shoulders, and the rod of their oppressor. Verse number 5. Every warrior's boot used in battle and every garment rolled in blood will be destined for burning. We will fuel for the fire, for to us a child is born and to us a son is given. Biblia inasema ya kwamba kama siku ya Wamidiani waliposhindwa, Mungu ameharibu nira. Mungu ameharibu nira. Nitasoma kwa Kiswahili uipate vizuri, mstari wa 4. Maandiko inasema kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea kama siku ya Midiani. Kuna mambo mengi sana yanaweza kuwa yanasumbua mtu na hata ameokoka na ni kifungo, ukashindwa, mbona huyu anashindwa kuacha kitu fulani, mbona anashindwa kutoka kwa tabia fulani, mbona mambo fulani yanamcontrol. Wewe unaona ni shida, lakini yeye anaona ni kawaida. Mungu akamwambia Isaya, waambie kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake. Kuna kitu kinavutanga mtu ndiye afanye kitu hataki. Ukipata mtu ako under influence ya anything ambayo hakupenda kufanya, kuna kitu ambacho kinachochea. Pindua hii, nataka niangalie kidogo, naona anaipata kwa nusu nusu. Kuna jambo ambalo linamlazimisha kufanya, hana hiari, lakini unasikia anasema pastor, huwa anajipata tu katika mazingira namna hii. Inaweza kuwa ni tabia, inaweza kuwa ni roho, inaweza kuwa ni mtindo, inaweza kuwa ni tukio, thank you, ambalo linachochewa na nira. Kuna kitu ambacho kinaitwa ni kiunganisho katikati ya yeye na yule mtu. Ninaitwa Ratori kwa sababu nina connection ya damu ya kiukoo wangu, na katika vitu fulani katika maisha yangu nisipoomba na kuvivunja kwa sababu ya damu niliyozaliwa ndani ya babu yangu ambaye hakuwa pastor, ninaweza kujipata nina tabia na vitu fulani ambavyo si vya kwangu, lakini ni nira. Nimefunganishwa na hizo vitu kwa sababu niko na damu yao. Niongee kwa tongues, niongee kwa chochote, kuna damu ya ukoo ina flow ndani ya bloodstream zangu. Na kwa sababu ya mtu kutoelewa, kuna vitu vingine unaweza kusema ni weakness yako, unaweza kusema hii nilizaliwa nayo, lakini unaweza kuishinda ukigundua kwamba hii imetokana na connection ama na vifungo ambavyo watu waliokuwa kabla yako waliwahi kuishi maisha ya namna hiyo. Ninaomba utangaze na mimi kwa dakika moja, sema kila kifungo ambacho kinaandama maisha yangu ninakiharibu sasa. Sema kila kifungo ambacho kinaandama maisha yangu kwa ubaya nakivunja kwa jina la Yesu. Kuna vitu fulani ambavyo vinatokea katika maisha yako, unadhania ni tabia ya marafiki, unadhania ni weakness yako. Unaweza kujipatia jina la kizungu ukasema pastor, this is my weakness. Unaweza kujipatia jina la Kiswahili ukasema pastor, huu ni udhaifu wangu, lakini mwenyewe unajua hauhitaji tabia hiyo, hauhitaji kufanya mambo yale.
Usharati, unashurutishwa kufanya vitu ambavyo wewe mwenyewe unajua ni vibaya, ni kwa sababu wewe ni mateka wa ile tabia. Nimekuja nitangaze leo kwa jina la Yesu, kila umateka juu ya maisha yako, kila umateka juu ya ndoa yako, kila umateka juu ya watoto wako unavunjika kwa jina la Yesu. So ni form of imprisonment. Mtu ambaye anakaa peke yake anasema kuna mambo fulani sipendi, lakini najikuta nimeyafanya. Inaweza kuwa ni kiburi, inaweza kuwa ni madharau, inaweza kuwa ni majivuno, inaweza kuwa ni chuki, inaweza kuwa ni uongo, inaweza kuwa ni wivu. Yaani kuna kitu ambacho kinakuandama kwa viwango vikubwa, unataka kuacha unashindwa. Yaani ni kitu ambacho hata wenzako wanakuambia unashtuka, unasema basi sijuangi nini kinafanyikanga. Ni kwa sababu wewe ni mateka wa hiyo roho. Ninaomba katika jina la Yesu asubuhi ya leo, kila umateka in any form ambao umesababisha kukwama kwako unavunjika mara saba, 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 unavunjika mara saba. Haleluya! Ni vitu ambavyo vinakufanyikia. Unaweza kuwa rafiki ya huyu, mnaongea tu mnacheka, ama rafiki ya huyu ama huyu unacheka, lakini huyu ndugu akisema tu amejenga, kuna wivu fulani si yako. Yaani nasikia tu hutaki kumuongelesha, hutaki kumuona, unashindwa mbona namchukia Vitalis. Si Vitalis unachukia, kuna kifungo cha wivu. Watu walikufa hawana chochote, watu walikufa maskini. Roho hiyo ikikupanda unamchukia hata rafiki yako, roho ikikupanda unachukia hata aliyekusaidia. Ninatangaza kwa jina la Yesu, every form, every shape of any captivity in your mind, in your mental, in your spirit, in your body, break by fire, break by fire. Hallelujah. Ni kitu inapandanga mtu tu, mnaongea vizuri, mnapiga story, ukimwambia tu advancement yako, roho yake anaanza kukuongea vibaya. Ni umateka. Nataka uelewe kuna vitu ambavyo it is not within your control. Ni umateka. Unapenda kufanya vitu vizuri, lakini unajipatana tu unachukia.
Every time you live a life of regretting, unafanyanga kitu mbaya, baadaye watu wakikukumbusha nauliza, yani ni mbaya na hujui, mpaka mtu anakuambia unajua hii ni mbaya. Unashtuka.
Umateka. Mungu akamwambia Isaya, waambie Israeli, kama nilivyofanya siku ya Midiani, ile nira iliyowafunganisha na mababu zao, ile nira iliyowafunganisha na watu waliokuwepo kabla yao.
Kuna mtu aliniambia, "Pastor, mimi niko na wivu mbaya. Wivu ambayo inafanyanga tu ninaanza kutetemeka." Na si jila ile ya mashindano, ni jila ile ya kutotakia mtu. Hiyo roho nataka nikuambie kama ni for information. Hiyo roho hapa Bungoma iko 99%. Hapa? Mimi nimehubiri tauni nyingi, sijawahi kuona tauni iko na wivu. Hata unaweza kulikuja hapa na huku kuwa nayo na ikaanza tu kuingia polepole. Hiyo roho imemea Bungoma na inazaa kama maembe. Mtu anaweza kukomboesha duka, akiona umefanikiwa, anakutoa na anaanza mwenyewe. Hii Bungoma unaweza kuwa unafanya biashara, mteja wako ananunua tu mwaka moja, ya pili anafungua biashara kama yako. Yaani ya Bungoma hii inatembea iko tu uchi, hata haijavaa nguo. Yaani ya Bungoma iko na masikio na meno. Jina ndio sijui tuite nani? Tuite nani? Tutaitafutia jina ya Kibungoma hapa.
Yaani roho ya wivu. Mtu anaweza kuchumbiwa na si ndugu yako amemchumbia na inakuuma. Mtu anaweza tangaza harusi yake inakusumbua na ikuhusu. Yaani mtu anaweza fanya kitu kwa pesa zake si zako, lakini inakusumbua. Mtu anang'ang'ana kulipa deni kwa sababu ya starehe zake na inakuuma. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba kila vifungo katika maisha yetu havitasimama tena. Kila kifungo ambacho ulirithishwa, umezaliwa ndani, umeambukizwa na mtu, kinavunjika kwa jina la Yesu. Umateka.
Bwana asifiwe. Unajua mimi nimeenda siku moja kununua kwa duka nguo, nikakuta watu hapo karibu watu sita wanaongea, sisi nilikuwa nikanunua nguo nikaondoka. Nikipanda kwa gari, wale jamaa walitoka kwa duka wakasimama Niliwaangalia kwa side mirror mpaka Railways Park, napiga kona ya Railways na polisi kwa kona pale, si Ministry of Labor. Bado wamesimama kwa mlango wananiangalia. Nikarudi huko siku moja nikauliza mwenye duka, ni nini hao? Akasema wanashangaa. Wanashangaa sana imekuwa kwaje naendesha hili gari namna hii. Hawa sikuwaona kwenye michango, si washirika wangu, hatuko kwenye huduma moja. Kumbe mioyo yao ilidhania mimi si wa hiyo kiwango. Haleluya. Kuna watu wanafikirianga wewe si wa hiyo kiwango. Kama uko na rafiki na hajakujua, be careful wakati unajifungua. Because kuna watu wanaweza kuwa tu marafiki kwa sababu they think that is the last stage yako ya life. Kuna vitu ukifikia tu, you will be in a big, very big trouble having friends around you who don't believe your greatness. You'll be in a very big trouble. Because the first people to fight you are your friends who don't trust you.
Am I talking to somebody? Wale jamaa walisimama.
Nilipoona yule mama alipouliza, ni nini hao? Akasema watu wachungaji tu wenzako walisema ati wanakujua. Nikasema ati wameniona tu Chewai hapo, waliniambia tumemuona tu Pastor Chewai akiwa mtu mdogo. Ati kwani amefanya nini? Wakaanza, unajua wahubiri siku hizi ni wajanja. Hiyo mama akamwambia pastor anamjua. Huyo pastor alikuwa mteja wangu akiwa ananunua suti ya 2500. Hajatajirika na siku moja. Unamjua. Amewahi kuchukua hata nguo kwangu ya deni. Ukimwona ananunua ya kashi leo, kuna siku alikopa. Kama mtaongea kuhusu hiyo pasta, msiwahi kuwa wateja wangu tena. Na ndio maana nikakama na slogan nikasema, if you don't know my slogan nikasema, don't know my story, don't know.
Don't talk about my story. Kama haujui, hawajui. Kama haujui kulala kwako njaa, hawajui.
Wasiongee habari
Siku ya kulala kwako njaa, Kama hawajui siku ile ulitoka shuleni, kama hawajui siku ile ulitoka shuleni umefanikiwa, umefukuzwa, hauna mafanikio na Mungu amekusaidia umefanikiwa, wawachane na mafanikio yako.
wasiongee habari.
Kama kuna umateka wivu, kama kuna umateka usana,
Na nina ugumu kabisa, yani harufu yake ni kali kama ya kitunguu saumu.
na nina kitunguu saumu, ama iliki
Yani harufu yake ni kali kama ya kitunguu saumu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kuchukia leo, akosa kukusalimia. Mtu anaweza kuchukia sana, akosa kukusalimia na mtakosana.
Kuna mhubiri anatoka hapa uwanja wa ng'ombe hapo chini, hiyo barabara ya kwenda Samoya hapo chini. Si hatuna ugomvi. Lakini yule mhubiri akiniona kama hajakula anaweza kutapika matumbo yake. Simjui, ananisikiaka tu. Sasa siku moja ndio nikwambie hivyo, nilialikwa Bukembe kwa kanisa ya bishop fulani kuhubiri. Na nikiwa town bishop akasema ananipiki kwa barabara hapo, ndio akanipiki nikakaa kwa gari. Alafu nikiwa kwa gari huyu jamaa tukamkuta town akambeba. Sasa hakujua Ratori hapa nani. Sasa alikuwa anaongea sana, ai kuna kasi town kwa anaanza kutoka. Ukora. Ukuta juzi bana kuna gari ya vita. Sijui ako na kaza ni watu acha. Sasa yani huyu anajaribu kusema tuachane na huyo mpira. Anaendelea.
Tukafika mkutano wa ameongea, ametapika, ametapika. Nilipoanza kuhubiri nikashindwa, nikianza kuintroduce jina yangu hata kwa ibada. Nikasema hebu nicheze ngoma nikiitwa Nameless. Kahubiri nikiwa sina jina. Mwanangu, naweza chafuliwa, kila mtu akitaka kuchafua, lakini hawatabadilisha destiny yako. Wanaweza kuja kila aina ya majina, lakini hawatabadilisha sahani yako ya kukula. Haleluya! Nikapiga nikiwa naitwa Nameless, nikapiga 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 gospel, nikasema watu wainuke juu, nikamwita Mungu akashuka neema, watu wakaanza kukarakaswa hapo, para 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 sadaka. Haya, naondoka. Namshukuru Mungu kwa neema inaitwa Ratori Peter wa Shalom Miracle Church Bungoma. Nikasikia spiritual, sio physical, spiritual. Nikasikia spiritual, linakojoa kwa trouser ya kiroho. Hey!
Asiyejua historia yako, wachana ushuhuda wako. Haukuzaliwa ukivaa hiyo nguo, haukuja Bungoma ukiwa unatengeneza nywele, haukukuwa na hiyo kiatu. Kama una kanguo kazuri, tuwe na wewe Bwana. Kama una kanguo kazuri ringa tu, kama umeweka kanywele kazuri sikia vizuri tu. Korona iwepo isiwepo, jisikie vizuri. Wakati unakula kaugali yako jisikie vizuri. Wakati unaendesha gari yako baba, usisumbuke na mtu, teremsha kioo wasalimie. Hatujachangia gari lako, ni baraka za Bwana. Halo, sema haleluya, amina. Raundi hii watakoma, waliokuzoea watakoma, wenye kusengenya watakoma, wenye madharau watakoma. Ile siku unalala njaa waongeangi, ile siku unaenda kukopa ni kimya kimya. Bwana anakusaidia, umeanza kuvaa ka navy blue, umeanza kuvaa kakatu kana kutosha. Na ukienda kwa fundi West iko, ukienda kwa fundi kuna design yako, wanaanza maneno. Ninatangaza kwa jina la Yesu, watakoma wanaokudharau, watakoma wanaokuita majina. Haleluya, amina, haleluya. Yaani nikasikia ningerudi hapo tena, nilisimamisha hilo jamaa hapo bubu, na niliwacha kama linanguruma. Watu hawajui umetoka wapi. Wengine ulisoma primary whatever, miguu mitupu, ulisoma kwa taabu. Wengine ulipoteza wazazi wako ukiwa mdogo, haujui mother's love. Wengine umepitia mambo machungu. Leo hii wanaona unatembea, leo hii wanaongea, wanaona unaingia saluni, unasema nipige style ya Obama, unasema piga haircut, unasema nipatie hapo designer. Wanakutukuta na kasuti yako na katai pasa, wanasema huyo pasa anakuanga na maringo. Kunyamaza si maringo. Watupe break kabisa, watupe break. Pete tutaingia, Naivas tutaingia, Ukwala tutaingia, Nakumatt tutaingia. Halo! Yaani ukianza ukinona wanasema umemeza dawa, wanunue nao hizo dawa. Wakikonda wanasema sisi ni wagonjwa, wakonde na mao. Halo! Natangaza leo, Mungu akamwambia Isaya, nimeondoa nira juu yenu iliyowafunganisha na tabia zao, iliyokufunganisha na umaskini wa kwenu, iliyokufunganisha na aibu wa kwenu, hiyo nira imevunjika. Nitatangaza mara saba, hiyo nira imevunjika, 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 hiyo nira imevunjika. Mtu anaweza kuwa mateka roho ya kuchukia mtu, haujui ametoka wapi.
Yaani ukatoka umevalia tu kanguo yako vizuri, watu wanazaa mjadala. Vile umevaa hivi ni maringo. Ukienda uchi wanasema hapo nyama yuko na kichwa. Mkitaka tutembee uchi tutatembea. Na pia tutatembea tu uchi hivi. Tuta make sure vitu essentials za uchi pia tutatembea hata maringo. Hata uchi pia tutaringa nayo tu.
Hey! Mwambie jirani yako usiogope kile wanasema juu yako. Mwambie nira imevunjwa, mwambie nira imevunjwa, nira iliyokuwa juu yangu mwambie imevunjwa. Walisema utazaa, utazaa. Walisema utafanikiwa, utafanikiwa. Walisema utaendesha gari, utaendesha. Walisema utaolewa, utaolewa. Walisema utaoa, utaoa. Walisema mwaka utamaliza, utamaliza. Walisema utanona, utanona. Walisema utafanikiwa, utafanikiwa. Walisema utakufa, utakufa. Walisema utaibika, utaibika. Hey! Bwana akamwambia Isaya, waambie watu wangu waliokuwa mateka ya kwamba hiyo nira
Yaani tunaishi mji wa kuchunguzana.
kuchungu sana, stoku yako ikipungua wanajua kwamba sasa sasa hauna stoku ya kutosha. Ukifungiwa nyumba wanajua, wanaongea sana habari mbaya, habari nzuri zinawadeka. Ninakutangazia mwanangu, wakae tayari kukaa na wewe, maana mafanikio yanatoka kwa Bwana. Wakae tayari kuelewa ya kwamba Mungu ndiye ananeemesha watu. Haleluya! Mungu akaambia Israeli, hiyo nira.
Environment ya ndege si rahisi sana corona kuspread, lakini kwa matatu ina spread. Kwa hivyo mpende usipende, by virtue of corona, by reason of corona, you are promoted by fire, by thunder.
Hey!
I want to pray that before 10 years from now, our county government watakuwa wameweka airstrip hapa ya kubeba watu.
Ndege za kwenda Nairobi. Hatutaki sisi railway.
Sisi hatutaki geji, sisi hatutaki, sisi tunataka paa, kupaa, paa, paa.
Mimi nataka ndege 45 minutes Nairobi pa.
Umeenda hapo umekuja? Ya.
Takutana nao kwa inaitwa launch.
Umepanda ndege wewe? Umepanda ndege? Panda ingine. Mambo ya kusukuma songa huko. Na mulika mwizi na inaitwa sijui sambasi. Utaona vile utaenda. Hii sio kiti. Hii ni begi yangu ya travel.
Tunaenda hapa kuko na hapo, hapa kuko na
bananas. Hapo juice. Nini inawekwa kwa ndege? Usinijibu kama hujawahi kupanda ndege. Because you be guessing, umepanda ndege. Ulijulia wapi? Kama si ndege. Ulijulia wapi? Uliona kwa magazeti? Hii vitu ya Facebook ni ya uongo. Ni ya uongo. Patie kiti light niendelee na hii mahubiri yangu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Mwaka huu kae tayari. Isaya anasema watu hao wamekaa umateka mpaka wanakaa umateka, umateka. Unakaa mwoga mwoga. Unakaa kushindwa shindwa. Unakaa kujiumia umia. Kuna matukio mengine yakifanyika baada ya kulia unacheka. Unacheka. Watu wanafanya kitu kukukasirisha mpaka unasikia umeumia moyo. Sasa kama ukitoka ibada baada ya kwenda nyumbani kwako unapitia spa and lodge, spa and kuna hoteli inaitwa spa and lodge. Unaitisha chips fulu na chicken fulu. Hey, hello. Na vyenyewe vinashughulikiwa. Nashukuru Mungu kwa sababu meno hatukopangi. Kila mtu ameumba, ukishazaliwa yenyewe inamea. Vikatanisha vipatanishe. Unaingia kwa hoteli unaitisha chips fulu na kuku fulu, na unachukua simu unapiga picha na unaweka kwa mtandao, unasema hapa tumefika. This is just by the way my lunch and my dinner or my supper. Hey! Ninasikia nikwambie leo, kila unadhania kilikufunga kilikatika, kila unadhania kimekukamata kilikuacha, kila unadhania kinakuzuia kilikuacha. Nikubali nihubirie asubuhi ya leo. Mungu akamwambia Isaya, waambie wana wa Israeli, kama nilivyofanya siku ya Medi, kama nilivyofanya siku ya Wamedi, nimeondoa nira juu yao. Babu zetu walienda miguu mitupu, wao kavae viatu. Wao walienda bila nguo za bei, wao kavae designer. Hawakula chakula kizuri, ukale chakula kizuri. Hawakupanda ndege, ukapande ndege.
Thank you. Ndege. Unaona Biblia zako zina adabu za kuaibisha ndege. Ndege. JKIA. JKIA, not Nelson. Nelson Airport. Nelson. Wilson. I don't like Wilson. Huko ndio masilipa nyingi zinaangukaga. I like Jomo Kenyatta International Airport. Unakutana na wazungu wa kutoka Comoros, Seychelles, wapi huko? Kwa wazungu. Hata Bungoma kuna wazungu wamekwama hapa. Walikuja fare ikaisha. Sasa wanajifanya missionary. Fare iliisha. Walikuja kusaidia watu, sasa wanakuta amenichoma hapa kwa mtaa. Pesa iliisha. Ukienda Mombasa utawakuta wanatembea miguu mitupu, wanakuambia ni shwari. Ni kusota. Chukua kiti yako.
Nira iliyokuwa juu ya mabega yake ilivunjika.
Soma, twende mbio sana, twende mbio, nataka nihubiri hapo nimalize.
Kuna vitu ambavyo vimeweza kukuchelewesha kwa sababu unadhanianga bado wewe ni mateka wa hiyo hali. Isaya 9 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, basi na Biblia inasema maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyovingirishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni kutiwa motoni. Yani roho ya kupoteza, mavazi ya damu, yani vitu ambavyo vilifanyika vya kuuaua, zile nguo za aibu aibu, roho ya kwenye ambayo hakuna mtu anafanikiwanga, imeteketezwa na haitaonekana tena.
Sijui safari ipatikane. Twende no, Mombasa. Waoga nyinyi waoga. Twende Mombasa. Ndege nzima Shalom. 200 passenger KQ imejaa. Ikianza tu kupanda ikifika juu naambia excuse me mistress Madam Kevin for office. Mimi ndio pastor, I want to preach. Huko juu. Mungu yu mwema. Msipige kelele, nani anasikia kelele? Hakuna neema huko. Mungu yu mwema.
Ubebe keyboard. Ubebe keyboard. Tuko kwa anga tunakunywa juisi yao na tunaimba Yesu. Haleluya. Ikikaribia kushuka Mombasa, Moi International Airport ama Pesa ama whatever, tunamwambia teremsha ndege pole pole bana. Una haraka ya nini? Pole pole. Shuka.
Tukule masklosi, sipolosi, scorpioni na vitu ya Mombasa hiyo inaitwa nini? Sipolosi, scorpioni, mahamri, hiyo vitu basi madafu, kunywa madafu. Unajua madafu? Oh. Hapa kuna ajali kubwa sana. Mtaenda kwa lazima bwana. Kunywa madafu. Kahawa tungu, kahawa tungu. Watu huko watu wanasimama tu mchana wanakunywa chai, wanakunywa kahawa. Mombasa ni mji wa ajabu ajabu. Unakuta kwingine tunavaa vikofia tunacheza ile tunakunywa kahawa tukipiga story kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu tukiondoka na waona ile ghorofa ya kwako. Unaona ile nyumba ya kwako. Unaona ile pale kuna vitu ya kwako. Unaona matatu siku kwa kwako. Baba, hivi leo unazipataje? Anasema bwana uelewi. Hapo unakuta lipanue limebeba gunia ya viazi, hata baisikeli halina.
Si wanajua kutumikia Mungu yao. Unakuta ni kama nimepina nakwambia niko na mabasi 6 Mombasa, Nairobi. Nira iliyotuunganisha na hasara. Yaani mtu anafika kiwango akitaka kufanikiwa tu kitu inatokea. Akikaribia kuinuka tu kitu inatokea. Ni kifungo, kinaweza kuwa ni cha jamii, kinaweza kuwa ni cha majina, kinaweza kuwa ni cha ukoo. Hakina radhi ufanikiwe. Yaani ukianza kuinuka tu.
Na kuna watu wameliwa na hii captivity. Psalms 107 verse number 14. Nitatumia muda mchache sana maana nasikia leo kuhubiri. Haleluya kanisa. Psalms 107 tunasoma kuanzia mstari wa 14. Zaburi 107 mstari wa 14. Biblia inasema aliwatoa katika giza ya uvuli wa mauti, akayavunja mafungu yao. Alikutoa katika giza ya uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. He brought them out of darkness and shadow of death and break their bonds in sunder. Yaani Mungu aliharibu kila vifungo ambavyo vilikuwa juu yako. Watu walioandikiwa aibu, watu walioandikiwa kushindwa. Anasema alikutoa katika giza na kivuli cha kufa. Ulitembea ukitembea, unatembea chini
Hicho kivuli cha kushindwa, hicho kivuli cha ukoo ambacho kilikufunga kimeharibiwa. So captivity ni umateka ambao unaweza kuathiri number one, mind ya mtu. Captivity inaweza kuathiri nia ya mtu. Na nia ya mtu ikisha kuwa mateka inaweza kusababisha hasara nyingi: negative mentality, discouragement, failure mentality. Mtu akishakamatwa nia, unavunjikanga moyo hata wakati ambao haustahili kuvunjika moyo. Yaani wewe unaishi tu maisha unakuwa tu discouraged all through. Umetekwa nia yako, unasikia kama huwezi.
Toa hiyo. Kama uko na hii haina kitu nipatie. Hii ya juu peke yake kama kuna hiyo. Hii ya juu peke yake kama uko nayo nipatie. Angalia hiyo. Thank you, thank you. Ruka.
Mind yako inakwambia hapo huwezi. Hawajasema ukiangusha hiyo kijiti
unafungwa. Are you getting me?
Watu wengi katika maisha yao hawajashindwa kwa sababu wameshindwa.
Where do we position you? Or where, let me use this right word. Where do we place you, Mwalimu, in a competition if you choose not to compete? So mwalimu, tena you are a very good English teacher. Answer me. Mwenye ameenda akashindwa na mwenye ameshinda na mwenye hakujaribu aliogopa. Huyu mwenye aliogopa anawekwa hapo. Mwenye ameshindwa alienda akashindwa. Mwenye ameshinda ameshinda. Huyu ameangalia akasema sitaruka. Madam, you have a group of 10 people in your team. They are going for a competition, okay? These 10 people, 9 wanaenda wanashindana wanashindwa. Tunasema wameshindwa. Si ndio? Na kuna mmoja anasema tu kabla ya kushindana mimi sitashindana nimeshindwa. What right word can you give this person? Kama Pastor, ananista. Any other name? Yaani kama hebu niwasaidie. Yaani nyinyi wote mmejibu right. Mimi nimewapatia expectation. Na I want to explain why. Mtu mwenye hafanyangi chochote kwa sababu ya uoga ako na majina mengi sana. Unaweza kumuita non-starter, failure, coward, mjanja, alitaka tu kukula mkate ya timu na soda. Yaani you can be given any name. Don't complain because what name? There's no name that can suit you because you are neither failure or successful. So nyinyi mmejibu nyinyi wote mko.
Lakini mwenye ameenda akaangusha, watu wanasema alishindwa. Inatosha.
You don't need to explain more.
Sasa kuna watu wengi katika maisha yenu, umateka wenu ni mind. Vile unasikianga kwenye mind yako
Ninakupimiana vitu vyenye unafanya in life zinategemea the ability in your mind. And ukiona mtu hata amedoubt God, ni mind imechallenge faith.
Ukiona mtu amegive up, ni mind ime overtake faith yake. Ukiona mtu anasurrender, ni mind ime overtake belief. So mtu anaangalia anasema hapo. Alafu nikaangalia wale wanakimbia mbio za kimataifa za kuruka viunzi,
kama nitatumia Kiswahili ni virunzi ama viunzi,
kuruka viunzi na maji, wanawekanga maji.
Siku zetu wako wanaweka maji, siku hizi wameweka maji, maana vitu vya gharama si rahisi kuvipata. Mnanipata?
Sasa unakuta anakimbia anaruka, anakimbia anaruka.
What to eat America
Ili a create enough energy ya kuruka the next stage.
Eh?
Akaruka kama tatu, akapita ya nne, hii akagonga. Lakini atakapofika mwisho wanahesabu ameangusha chache na ameruka nyingi na amekuwa wa kwanza. Na kuna mtu hapo,
Hebu tuone vizuri. Mimi si mwalimu lakini tuone vizuri.
naye kuna mtu amekuwa namba tatu, ameruka zote lakini amechelewa.
Are you listening to me?
Kuna vitu katika maisha yako ni disqualifier, negative mentality. Usisikie sauti ya wale wanapiga nduru kule nje kuhusu mbio. Usisikie sauti za wale wanakudharau na kukuita majina. Focus on where you are going. Mungu ambaye amekupatia malengo, Mungu ambaye amekupatia maono, atakupatia ushindi. Hata kama umeangusha kijiti cha kwanza na cha pili, wewe endelea. Nikaisoma Biblia yangu, mzee wa imani, baba yetu wa agano anaitwa Ibrahimu. Katika kutembea na Mungu kuna vitu Abrahamu alifeli. Mtihani wa kwanza katika Biblia ambaye Abrahamu alifeli ni mtihani wa kuachana na watu wa kwao. Aliambiwa toka katikati ya watu wenu, akaenda na Lutu. Lakini Biblia inasema kwenye Waebrania 11, kwa imani Ibrahimu alimtoa Isaka na ingehesabiwa yeye kuwa mwenye haki. Mtu wa Mungu, unapotoka nyumba hii leo, achana vitu vidogo vidogo, achana vitu vya kizamani. Unaweza kushinda wanangu, unaweza kushinda. Nitasema mara tatu, unaweza kushinda, unaweza kushinda, unaweza. So mateka unaweza kuathiri number one, mind, mentality ya mtu.
Niliwahi kuitwa mahali kuhubiri nikiwa mgeni. Nikakuta ni mkutano kuna wahubiri zaidi ya wawili. Wale wengine wakaanza tu sasa maneno mengi, maneno mengi. Unajua ni nini? Just fear. Fear of sharing the same altar. Sasa mtu anaanza show off. Mtu anasema kwa madhabahu amepewa 1 hour, ana spend 45 minutes kuongea. I've been in 25 countries all over the world. I've traveled much. Kwa sababu wewe unakuja kuhubiri na hujawahi safiri, anafikiria hiyo itakuintimidate. Did we go to announce the countries you have traveled to?
Fear. Ndoa yako inaanza kutetemeka. Kuna vitu umetaka kufanya wewe vikubwa,
Lakini umeshindwa hapo. That's why you have very many names. Hiyo majina coward, fear, muoga, Non-starter, non-beginner. Unafikanga tu unaangalia. Sasa wewe ni Mkristo ambaye unasemanga siku yenye nitapata kama milioni 10 namna hii. Wapi? Wapi? Ukianza kufikiria vile utapata 10 million. Pia fikiria aje. Aliwa milioni.
Watu wamekwama hapa. Unasikia kabisa umefanya kazi miaka 10, miaka 5, una experience, unataka promotion, lakini unaogopa tu kuandika barua. Watachukuliaje barua yako?
And some of you, you fear promotion because you don't want to be responsible. Every position ina responsibility, accountability na duties. Sasa unajiambia, hai, mimi afadhali niwe tu mtu wa kawaida because I don't want a lot of engagement. So uko tu hapo.
Hapo ukisukuma
Hutaki guse, hata hutaki ianguke. Nani?
watu wanatoka huku wanaiangusha, wanaenda wanaruka zingine. Mtu anatoka anatafuta plot, hana pesa, anatafuta kiwanja, anaelewana na mwenyewe, hana pesa, ameprovoke faith. Wewe unasema pasa namwamini Mungu mwaka huu nitapata pesa ndio niende wapi?
God doesn't operate with what you have. He operates with what you believe. Can you sound ready?
Mungu anangojea mtu ambaye anahatarisha. Unakaa peke yako, unapiga mahesabu, unasema
Mimi nimekaa kwa hii nyumba miaka 5, ni bedrooms 2 na jikoni. Hii nyumba nasikia kabisa hii ibakie watoto wangu.
Msukumo wa mafanikio
hautegemeangi akaunti yako, unategemeanga imani yako. Karibu hiyo.
Unasikia baba kwa moyo wako, unasikia kabisa hii mwaka nataka kujenga. The moment unaanza kuchochewa,
ile commitment ya kutafuta pesa inaingia. You can never raise a commitment spirit if you are not a risk taker. You cannot.
Unajiambia nimechoka, kitoka sana leo unakuta landlord amekaa hapo chini hapo kwa plot anakunywa uji
na ni wewe amengoja.
Anaongea maneno yote. Kuna watu ni wakora, wanajifanya wameokoka na hawalipi renti. Mtaona rauni hii, enda hiyo maombi yako, shuka hiyo kanisa, huyo pastor anahubiriana nini? Hey!
Badala hiyo kelele kuchochee. Ati sasa unaanza kupiga magoti. Mzee. Mzee. Wewe ni kama baba yako, ni baba yako kama baba yako, yaani ni kama baba yako. Mtu ni mwanabiashara unasema ati ni kama baba yako. Amekasirika ikuume. You should be learning from difficulties rather than condemning difficulties. Huyu jamaa ameniongelesha aje? John, unasikia? Unachukua pikipiki, unapiga pikipiki start, unaenda mpaka Mateko huko kwa mlima huko. Unaizimia kwa mlima, unakaa kwa mwamba 2 hours. Unajiuliza mimi mwanaume
nitapitia hii mpaka lini?
Maana mwanaume kamili habembelezwangwi. Unataka kutoa na mtu mbona? Akiwa bibi yako anakwambia baba, usiwe na shida. Ask my wife. Ask my wife nikiwa mgonjwa kama namwambianga ati usika. Ask my wife. In fact, when I'm sick, I'm one of the people you cannot even she cannot even understand. I don't explain my sickness to my wife because I'll make her fear. Mimi ndio mshanguli. Mimi ndio CEO, Chief Executive Officer. Mimi ndio CCO, Principal without portfolio. Mimi ndio director. Mimi ndio Chief Security Officer. Mimi ndio manager. Mimi ndio husband. Mimi ndio professor. Mimi ndio sweetheart. Mimi ndio president. Mimi ndio chairman. Mimi hapo penye unaona hapo hapo. Mimi ndio driver. Alafu naanza
Mrembo wangu atakuwa mwoga. Ujasiri wa ndugu Amina. Tukitoka nyumba hii leo, liwalo liwe, hatutashindwa. Haleluya.
Nimemwona mwanangu mmoja pale anafunga madishi. Inua mkono. Huyo anauza dishi za satellite hizi za inua mkono na engineer. Kuna engineer hapa wa dishi kutaka TV na battery na ikiwa na solar. Na muonaga tu mwanangu amekaa kwa mabati na baba kaa hapo.
Anajifungia ndio anajifunga, anazungusha hapo hapo 50%, hapo 60%. Hiyo ndio wanaume. Haleluya.
Hata wengine anawafungia hiyo wanashindwa kulipa.
Na kuna mtu akikuona umesimama anasema utahangaika mpaka lini? Jipatie miaka miwili, wale walikudharau watakupigia saluti. Ambaye toke somebody, sio kulia na kujihurumia, hapana. Enda ianguke, waambie nimeangusha, nipatie nafasi tena. Angusha tena, waambie nimeangusha, nipatie nafasi tena. Enda angusha, nipatie nafasi tena. Utajipata mara ya tatu umeruka. Haleluya. Kuna mwanabiashara mkubwa anaitwa Chandaria, alikuwa anaongea na watoto university, wakamuuliza, sir, how did you succeed? Kwa nini watoto wengi wameingia beti? Sipendi posa, sipendi maembe, sipoti Chelsea. Alafu mchezo ya beti, wachezaji wa mpira hawaruhusiwi na official.
Hiyo game unaweza kuongea?
Wenye wanacheza mpira wametolewa, wenye wanaweza jua mimi atafunga hawako ndani. Nyinyi wenye hamkuwahi cheza mpira. It is contrary to the football games. Wachezaji wa mpira ndio wanafaa wafanye betting kwa sababu ndio wanajua nani anashinda. Sasa anakuta jamaa mmoja hapa na pikipiki, amesimamisha pikipiki hapo, ameacha kubeba wateja, ameshinda hapo na karatasi. Hata wengine mko na karatasi hapa, ametiki, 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 na mnakunja, tunafikiria ni risiti, kumbe yaketia, kumbe akiana ati Man U itafunga mbili. Wewe tangu lini ukawa nabii wewe?
Tangu lini ukawa prophet wewe? Ulitiwa mafuta kutabiri na nani? Na unasikia mechi zinanunuliwa siku hizi, kuna match fixing. Na umeketi hapa kwa gorofa hapa, kwa gorofa hapa nyuma na karatasi mbili, tena wakupatia maswali matatu. Mimi kuna vitu huwezi kunisumbua nayo. Timu 16
Ni kesi. Mungu hapa mama, sijasema uache hizo tukaratasi, endelea. Maana mimi ni first beneficiary wa kula fungu la 10 na shukrani, endelea. Lakini maishani itakugharimu. Nimewahi kuona makaratasi ni timu nyingi sana, unakuta ni kama timu kama 20. Wale mnacheza na kwa timu ngapi kwa karatasi moja? Kama 30 40. Haya, haya. Tottenham 1 0. Aje? Liverpool na Arsenal, Liverpool, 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 Liverpool ilishinda ile ya ligi ya ile Liverpool 2-0. Aha, inakushinda. Unalipekea jamani, nimekunywa pombe siku mbili ndefu na meno moja kama jini ya tabu. Sasa baba, nisaidie, hata wanatafutanga mtu kusaidia. Wewe umekusikia nikitabiri hapa alafu nasema baba, kuja usaidie kutabiri.
Haya, mtu mzima anaanza kuandika andika andika. Haya, ina wanangoja wanaweka kwa mitandao yao na kinaenda, anangojea sasa matokeo. Pili anacheza timu ya kwanza right, ya pili right, ya tatu right, ya nne right, ya tano right, 5 right, 6 right. Ile moja tu yenye ulikuwa unataka kuweka 0 na ukaweka 1. Watumishi wa Mungu, hakuna utajiri kwa hiyo makaratasi. Kama makaratasi haya yana pesa, wenye hizo company hawangezianzisha.
Now, for your information, because I have a responsibility as a man of God to direct you, betting is addictive.
Ukiingia ndani ya hiyo kitu miaka 3, kutoka itabidi kupeleke Webuye ama Eldoret kwa international rehab. Kama mtu wa bangi tu, mtu wa bangi, mtu mwenye amevuta bangi miaka 10 na mtu mwenye amefanya betting miaka 2 wanatoshana kiakili. Mtu wa bangi na mtu wa betting.
Hii ni vibaya, nasema tena. Mtu mwenye ni mlevi umeshindwa kumbadilisha na kunywa kabisa, na mtu mwenye anafanya betting, wote wakienda rehab wanatreatiwa with the same medicine.
Ali sasa mimi hii nimecheza la ya Saturday.
Tunasikia watu wakiongea. Wakiongea hata unaongea tu sasa amejaza anaongea anasema sasa leo tunaenda kuona ya mwisho.
Hiyo mpira ikiisha
Ile inaamuanga kwa karatasi. Watu wakitoka kwa hiyo hall hawagani. Na ndio maana mimi katika uchunguzi wangu nimekuta watu, kuna watu walianza na Chelsea, wakaenda Arsenal, wakaenda Man U, wakaenda Liverpool. Sasa hivi wako Tottenham. Na wana mipango ya kwenda sasa Shalom team. Sasa wale wanakuja kama wamepigwa kwanza hapa. Nikisema inua mikono, na inua mikono. Haleluya pastor.
Pigwa kila sehemu. Watu wengi wametekwa na roho ya uoga. Kwa nini? Kwa sababu when you are captive in the mind,
unakuwa na matatizo hata ya kufanya maamuzi haraka. Unanisikia? Nikikupatia sasa 200,000 na wewe ni muoga, you can stay with that money in your house for 2 weeks without making a decision. Mimi nimeshtuka sana ati Controller of Kenya budget anasema at our budget ya corona kuna over sijui what billion, ati serikali haijui itajua vile itapanga. Haijui vile nikasema jamani, tuko na viongozi wanatisha. Hii kanisa ukipatia hata 100 billion na kuchorea plani sai Mimi na masomo yangu kidogo, kupanga tu simiti, viti, TV za hii kanisa. Ati control budget anasema kuna pesa mpaka na stima imekaa huko kwa sababu national government na county government ijajua vile ita. Na tuko na kwa serikali ya Kenya tuko na Minister of Planning. Huyo mimi namfuta asubuhi. Unafanya kazi. Ukipewa sasa 10 million unaweza kunirudisha kusema pastor, ngojea kidogo. Mimi nakuja kanisa kama hii hapa. Mnipe 10 billion hapa. Hata wakimpea asubuhi by saa 5 watakuta 1 million hakuna hesabu. Nishaenda Konyango, nimenunua mifuko 500 ya simiti, nimenunua chuma, nimelipa waterproof cement, ninangojea sasa tu engineer toka Nairobi kuja kupima hiyo. Na hapa watu wa namna hiyo 100,000. Kuna mtu ukimpatia sahi hapa 100,000 leo maana hata lala. Hata lala usiku wote usingizi inaenda, atalala na pinduka, anaamka chini, anachukua pesa, anaweka ndani ya kiatu. Anaamka saa 5 anabeba na kiatu, ni pesa yenyewe ikiwa ndani ya kiatu 100,000 na kiatu anabeba nayo. Anaenda jikoni, anafunua ile sufuria mama alipika jana ya ugali, anaweka ndani pesa na kiatu anafunika. Anaenda analala.
Saa 7
Tena anaenda anafunua ile sufuria, anasema mama mke wake anaweza kutoka akachukua pesa, anafunua sufuria na kiatu anabeba tena. Anaenda nje, maji ng'ombe zinalala, anachimba, anachimba, chimba usiku, anaangalia, anachimba na anaangalia. Usiku nani hapo nje? Anaweka chini hapo kwenye ng'ombe zinalala, anafunika na kiatu yake. Anakanyaga, anakanyaga, anaenda analala.
Saa 9 asubuhi
Tena anaenda. Ng'ombe zinaweza kufukua hiyo kitu. Mtu akachukua tena anaenda anafukua na mikono anabeba. Miezi 100. Anaenda nazo kwa nyumba. Anafika kwa kitanda analala, anashuka hivyo analala nazo. Sema hivyo acha lale nazo. Lale nazo. Anaanza kulala kidogo, usingizi anaanza. Nimeota, nimeota, nimeota. Nini umeota bwana? Nimeota mtu ananiibia pesa. Anaenda kukaa sitting room sasa ameshika hivi. Anaona hivi.
Uoga. Uoga. Kuna kitu kimekuzuia kufikia kiwango fulani, sio pepo. Wewe ni mateka.
And all of us tuko na a particular level of fear. Na ni healthy kuwa na that level of fear. You get that? Wewe si mwalimu. Kuna watoto wanaangukanga some things during the examination not because they don't know. Lakini ni normal. Wakati wa mtihani mtoto paka anakuwa na tense. Na kuna vitu anaanguka, imaanishi kwamba ni failure, ameanguka because of that normal level of fear.
Lakini ikifika sasa inawaka red.
Uoga. Hata kijana amekuja amekupenda, amekwambia nakupenda, msichana umepata msichana, kijana amekuja amekwambia nakupenda, nataka kukuoa tuishi na wewe. Nikubebange, nikuleange, nikuzae na wewe watoto, tuende ng'ambo turudi. Baada hujajua nani unaanza kusema naona kama ni uongo, umeonea wapi? Bado mtu anatupa mistari. Umeona wapi uongo? Mtu bado anakupea, mtu bado anatupa mistari. I want to marry you. I want to take you to America. I want to take you to Oklahoma. I want to take you to Jamaica. I want to take you to Australia. I want to take you to the 10 wonders of the world. I want to take you to the 9 wonders of the world. I want to make you happy. I want to make you the mother of nation. I want to make you international. I want to bombard you. I want to... Hiyo maneno yote. Si ungoje. Mtu bado anatuma mistari. Anajieleza. Bwana fikiria ni mtu tu akwambiwa tu ninakupenda mpaka mtu ajipange. Na kile kinafanya unakuwa uongo wote ni viwango. Wewe mtu anamwambia nakupenda twende, mpaka mtu ajipange ako na matatu 10 na hana hata baisikeli. Hiyo ni mistari. Nikikuoa nitakujengea nyumba iko na ghorofa 6. Utakuwa unalala 6th floor. 5 floor unaoga. 4th floor unapupu. 3rd floor unakula.
Second floor unachapia. First floor kutana na dada zako na ndugu zako. Yeye mwenyewe ana single room ya 3 by 3. Hiyo inaitwa mistari. Nasikiza baba nini? Kama ni mchana nakupenda, twende, you are cheap. Very cheap. Mtu ananunua mpaka zile mikwaju za Nigeria na ni kijana wa 30 years. Akija kwenu. Don't ask him why you are carrying that. Hiyo ni mistari. Ukiona mtu amefanya vitu vingi vingi vya ajabu vya kuongeleshe, just know that is yours. Ni kiwango inamsumbua. Anashindwa kuja natural because his natural is below your standard.
You people are not understanding.
Mimi ningerudishwa nyuma leo hata sasa ninataka kuoa. Unajua kuoa si kwa shida tu. Nikija kwenu hata tungeongea kwanza. Ile njia naingia nayo tu. Baba yako alisema mtoto wangu ukipoteza hii bahati. You are loving my daughter. Ile sasa naingia kwa boma. Maneno machache nimetembea na mzee wangu hapa, hawa ndio spokes. Mimi siongei. Wazee wanasema 300,000 tell them. Ile kutembea anatembea tu. Pole sana. Amen. Wandugu, wewe kama unakataliwa kuja nakusaidia. Ati msichana wa kwanza ulishindwa, wa pili ukashindwa, wa tatu. Kuongea mistari. Ai wewe mistari. Ila ningeingia tu unasikia nyanya ndiye anakuja. Baba, baba. Mane nani? Unajua yule mzee wa Malindi anaitwa nini yule mzee mnono hivi? Anaitwa nani? Daniel, eh? Unajua Daniel?
Yaani kuingia tu kama vile unatembea.
Wazee wengine wanasema kwa watoto wamekuja hata kama ni hao wengine, angekuwa huyu wa mkoani. Na mnauliza mmekula, mnaweza enda nje kunyorosha mdomo? No. Hewa ya nje si nzuri, sio nzuri. There's a lot of dust. Maji ya kunywa unatembea na watu wa kukufungulia. Please, can I have some water, please? Wanafungua. Thank you. Take this, please. Thank you. Stand up, please.
Ah.
Wewe unafika kwa mashemeji ndio anaanza kuongea, umeanza kugombana. Eh? Hamtanizoea?
Hata usio mchana wa kwanza.
Vijana wangu mko hapa? Bwana asifiwe. Vijana mko hapa? Unaenda kwa kina msichana na wewe ndio uko mbele. Unakuta shemeji anatoka kufungua ng'ombe, ng'ombe inakutwanga macho. Yes. Okay? Mama anaishi wapi? Hiyo ndio nyumba ya mama. Yeah. We need to work on it. Mama, hiyo environment sio hapo. Nataka kuweka hapo septic. Tunaenda kwa masemeji, kwa masemeji hakuna mtu anakuhurumianga. Don't let nobody lie to you. Hakuna mtu atakuhurumia huko. Kuoa si ya watu wa kuhurumiwa, ni wanaume. Kwenda kulialia huko, miwa yangu ilichomeka juzi. Kwenda na miwa yako. Miwa yako ilichomeka. Hata mama alikufa juzi, hata ndio tulizika tu juzi, unaambia nani mama yako alikufa? Kwa mashemeji ni mwanaume. Kwa mama, amen. Okay. Mama kwa Hiyo sio mahari, hiyo ni salamu. Sasa kama kuna tu vijana hapo kwa vitu uko unachezea chezea mchana bila unamdanganya danganya na binja. Tupa mama kwa mabati. Mama mkwe anaanza kukuchukia mrefu. Mama mkwe ndiye anakuchukia. Wakienda sokoni mchana anatangulia mbele, mama mkwe anakufuatia nyuma. Utapata mchana intact siku ya kuoa.
Captivity, uoga.
Sasa hapa kanisani unataka kuoa msichana hapa. Unataka kutuma Juni aenda aongee na msichana na si kanisa moja huko naona. Amwambie nini mko? Sui baada ya ibada ikisha tu excuse me, excuse me. Excuse me. Can I talk to you? Yes. Na si hapa kanisani kwa hewa hapa. Kwa hoteli. Mimi huwezi nituma. Unaweza nituma kuzaa watoto? Hey. Kama hutanituma kila siku, usinitume ya kwanza, unanituma nini? Ukinikuta kwako ninapumzika, tunapiga story na mwenye unituma kwako utakuwa. Sasa unanituma nini? Enda mwenyewe. Unataka kuongea na nani? Aenda. Akienda tu mwambie ati vile nasikia kumhusu. Sasa how can you explain feelings? Ushika tu mchana hapo, Bwana asifiwe. Amen. Nataka, can I talk to you? Come. Just get Get. Waiter kuja kidogo. Mtu anakutongozea hapa kanisani atakuwa kupeleka wapi na hana pesa hata ya maji. Na unaitikia hapa kwa compound ya church. Kwani mtazaa Holy Spirit? Mmesikia vile inakuja? Hapa kwa ukweta hapa. Mnatesa Mungu. Hey. Hey! Hivi vitu watu wapi? Hajawahi wapi? Ah. Kwa itisha, anaitisha. Nini chakula haya? Na usianza tena mimi leo tumbo yangu na pray for this thing, nipatie maji. Niko kwa maombi ya siku 22, nipatie maji ya kunywa. Ah, hakuna. Aleta chips tatu mbili hapo, na ukiitwa kwenda kuulizwa vitu endana na wenzako. Kijana yako anaweza kununulia wewe na nunulie pia rafiki zako watatu. Maana na akina ukiza. Si ndio watoto? Hawezi kununulia rafiki watano watoto. Unatembea na rafiki zako kama watatu wa kushirikisha. Witness. Lipia hawa ushuhuda. Pia kule unakula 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 maji ya kikombe ah. Si hata hii Kristo Keringe. Funiko ya green. Na alafu mwingine juice. Next ah. Leteni paketi tatu ya Red Mountain hapo. Ah. Unasikia jamaa anaanza. Kichwa yangu imerudi inaumia kwa macho ya left. Sasa anaanza kuuliza mtu, hapa mtu anaweza lipa na simu. Uoga. Kanisa moja, pasa moja. Alafu mtu anakutongozea msichana. Sasa kama mtu anaweza kutongoza msichana mwenye mimi naoa na akakubali, na nishughulikia safari, na yeye alitongozea. Muone vile mnatesana ndio. Wewe uone gari na madereva wawili. Mtu kama alikutongozea msichana akakubali, mimi nitamzuia kutongoza amkubali yeye. Eh bwana, mimi unaanza bali simu unapigia mtu wangu simu nini? Si alikutongozea, sasa anajitongozea. Chachi moja. Sasa unasikia pastor anatangaza Manu anaoa Meba. No, no, no. Meba alikuwa hapo. No, haitawaka. Na wagombanisha. I cancel. I scatter them. Haitawaka. Na pastor anasema it's
Unaweza kuwa mateka kwa maini yako.
Mama mmoja alikuwa na wasichana wawili na maliza. Kijana mmoja akakuja kuchukua msichana mmoja. They were very poor. Very poor. Na wakapendana sana. Wazazi wakasema no. Wakasema huyu hawezi kuolewa na kijana yetu. Na msichana pia akaingia box, wazazi wakakataa. Kijana alikuwa alipigwa kimakosa. Kwa hiyo alikuja kwa boma ya bosi wake akampiga, akitaka kuiba akamuumiza kifua na akawa hawezi kuongea vizuri. Sasa anaongea vibaya. Wazazi wakamkataa. Dada yake mdogo akasema, mama mimi, akasema akaambia kijana, kama dada yangu amekukataa, mimi nakutunza. Jamaa akasema basi ni sawa. Kikao ya familia kaka akasema, ili huyu kijana asioe kwa hii boma, tutamwagiza alipe milioni 3 ndio aoe mchana, iwe mbinu ya kumnyima. Kumbe kijana yule aliumizwa, alikuwa anafanya kazi kwa wazungu. Wale wazungu walimlipa pesa nyingi sana, na wakaamua kwenda naye ng'ambo, wamempatia makao, anaishi huko, anafanya kazi compensation. Sasa alirudi kuoa mchana wa kwao. Wakati walisema milioni 3, kijana alienda amebeba pesa kama mwizi, akatoa zote akaweka hapo. Yule alikataa, mkubwa akaanza kulia, na alikuwa wangu, sitaki wewe, huyu tu. Wazazi wakanyamaza. Akaambia wazazi, mimi sikuzaliwa hivi mnaniona. Zaliwa vizuri, lakini niliumizwa na wale waliniumiza, wakubwa wangu wamenilipa na mimi naishi ng'ambo. Sasa nikitoka hapa na huyu binti wenu tunaenda moja kwa moja mpaka Ulaya. Dada yake alitoka kwa hiyo kikao mbio kwenda kwa mganga. Yes.
Usuri kataa last week. Fear. Fear. Umateka unaweza kukamata mawazo yako. Opportunity nzuri inakuja, unaogopa. Vitu vizuri vinatokea, roho yako inakuambia hiyo sio ya kiwango yako.
Na unaacha zinaenda. Hata anaweza kuonekana kijana hapo mzuri tu anakupenda. Amekufuata sana utaki, kwa sababu ukimwangalia unasema na huyu na mimi tutapelekana wapi? Hakuna mahali mnapelekana, yeye anataka kukupeleka. Ni Mungu tu
ana kitu.
Sasa mimi nikirudi kwa ujana wangu niangalie kama kuna mtu aliwahi kataa nisimuoe leo. Nikimwambia leo nataka kumuoa. Mimi ni mtu wa mtu kukataa. Hata ukinikataa naweza kulala tu. Hata mtu akinikataa leo, hiyo inaweza fanya nikakosa kukula. Kama kuna watu tulikuwa tumezaka tu nakupenda, wewe unaona kama mimi ni napelekana na wewe. Sasa huyo mwenye kama kuna mtu aliwahi kataa, yeye anaweza nipeleka wapi penye nenda? Sasa hapo kweli kuna nini? Pastor Peter. Hiyo boma yenu mimi mnanioa. Lakini wanaona tutakusaidiana. Hii mambo ya kudharau mahali penye unaenda si vizuri. Hiyo boma yenu. Kanyumba kamoja kwa basi peke yake. Mimi mtu akuja. Hata hauna aibu ya kuniambia tu.
Mmejibiwa hivyo jamani? Nilikuwa na majibu ya namna hiyo.
Hata wewe hauna aibu. Alafu jamaa anatoka tu Nairobi, mwizi. Mwizi tu amekomboa taksi. Na anakunyang'anya msichana. Anasema anafanya kazi na Kenya Power, ni managing director na ni mwizi tu wa pickpocket town.
Mnaolewa, unaenda after one week unaitwa, limepigwa risasi kwa stage tu. Nini alikuwa anachukua vitu kwa mfuko ya mtu?
Ulipata kijana tu kana bidii.
Mwanaume kutaka kuoa msichana na ukatae msichana alafu baadaye unamuona amefanikiwa, ama msichana kukataa kijana alafu unakuja unaona mwanaume hana anything, anatengeneza hapa stage mwafundisi kwa stage na kushona viatu hapa, alafu mwanaume mwenye ulikataa anafika hapo stage kwa bwana yako sasa wa saa hii ambrashie viatu. Jamani, nataka kwenda Nairobi, fanya haina habari wewe ulikuwa aspirant. Yaani mama unakaanga hivi unafika nyumbani jioni mzee tupike chakula. Ah! Chakula gani? Eh? Wamama si mseme kweli? Eh? Unafika nyumbani unakuta jamaa hapa anafika na gunia yake anaweka viatu hapo. Na mtu mwenye ulikataa akumembrashia viatu tayari kwa stage. Anaenda Nairobi. Alafu yeye anakuja anaweka mama nani? Una uji ya wingi. Unaangalia mume wako bwana wako anasema kile kitu pasa anasema kanisani kweli. Kuna kuanga na watu wengine ni wakuanga.
Huyu ni mkuanga, huyu ni mkuanga. Kumbe ningehatarisha leo.
Alafu kwa bahati mbaya yule mama anakuja anarashia viatu. After 10 minutes mke wake anakuja. Kasilimu. Kanisa. Na huyo oh my God. Alafu wewe naye unafika. Wamama tuongee. Ni kubaya. Yaani mtu anaondoka mpaka anaingia gari, kama ni matatu nafungwa mlango, umebaki umekaa hivi. Ndio maana katika maisha yako ukishaolewa, usiwahi kuwa na mahusiano ama kuongea na mtu ambaye alikuwa rafiki yako. Ni rahisi mno kurudiana. Ni rahisi mno. Bado kwa simu yako uko na college mate, college. Mkionana tu dakika 5, hiyo uzi hata huwa si ati ina kazi kubwa, ni kuunganisha tu. Penye mmeanza tu kama michezo. Ile siku nilifunga dhambi na mnaenda. Ile siku nilijipichana kwa knowledge na mnasoma. Mtajipata sasa na ile siku nilitoa nguo na mimi nikatoa yangu.
Kwisha. Kwisha. Uoga. Negative mentality inaathiriwa na nini? Na captivity number 2. Inaweza kuaffect number 2, your marriage. Hii ndio unaona kuna polygamy. Unataka vitu fulani katika maisha, ndoa nzuri haina mchafuko, unapata mume wako hatulii hata kidogo. Captivity, kuna umateka na historia ya wanawake wengi. Mtu kwa jamii yao alioa
Wanawake 7 na hawakuwa na chochote.
Ana chochote na ako na wake 5. Polygamy, umateka. Hata wakati ako na mke wake wa ndoa, roho yake haitulii. Hata ukamfanyia nini hatulii. Kinachomtesa si mapenzi, kinachomtesa ni umateka
wa mama. Hawezi uangalie watu wajanja, uangalie chenye wanatembea nacho nje na ukompee na mama wa nyumbani, utashangaa. Mtu anaacha mke mrembo anaenda kujiwekelea Massey Ferguson na John Deere na Mkamba. Hey. Hey. Mtu anaacha gari ndogo Nissan Saloon anaenda kuendesha trailer Maisha nini? Umateka.
Umateka. Unaacha kitu kizuri, ile umateka inakutuma unakamatwa na roho ya aibu.
Sasa huyu huwezi kumcontrol na maneno na ushauri, ni maombi. Captivity can affect number 3, your spiritual life. Spiritual life. Kama sasa naongea mambo ya viwanja nini, Kuna mtu yani roho yako inatetemeka tu. Mtu anakuanga na kiwanja aje? Uoga. Mtu anakuanga na property yake aje? Mtu anaweza kuwa na gari yake aje? Mtu anaweza kuwa na shamba aje?
Una shake. Kuna roho inakwambia hapana, hiyo sio yako.
Kiwanja. Alisema hii mambo ya viwanja hapa. Hii msukumo na sukuma watu wa viwanja hapa. Hii nakuambia kama pastor for free, itahamisha watu kanisa. Hizi plot zitahamisha watu church. Itabidi uniambie uongo uko nayo na una. Tunakuja siku ya kudedicate, unatupeleka kwa shamba ya jirani. Kwa nini? Umateka.
Mtu anasikia vizuri, namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza niko na title deed yangu, niko na kiwanja changu.
Wewe unasema hey, plot yangu kutoka wapi? Na niliwaambia siku moja, progress can be done what? Can be arrested. You can have money but your progress is under arrest. You get money but you cannot succeed. Unapata pesa tarehe 27, tarehe 1 hauna shilingi. Umateka. Umateka. Hata ukapata zaidi ya matarajio yako, kuna viwango umefikia, huwezi fika na hiyo pesa. Umateka. Umateka.
Unafanya biashara unapata pesa, lakini progress yako imekamatwa. Ukitaka kufanya kitu kizuri,
Hizi zinafanyika hata wale wanafanya sokoni. Mtu anakuja kwa biashara yake ananunua mzigo, ananunua. Na si mteja, he just buy so that he can arrest your business. Na anakukamata. Unauza kabisa. Alafu ukifika jioni wiki moja mbili, huoni matokeo ya pesa yako, ni umateka.
ile siku pesa imeisha, hauna chochote.
Ndio unaanza kujuta. Hey, mimi mnaniona hivi, mimi nilikuwa nafanya kazi Kenya nje. Wale nilikuwa na nje jana niwakumbushe. 1966. Mlikuwa hapa nikihubiri mambo ya 966. Mliyasikia huko wakisema police warder, police not police, forest warden alikuwa anafanya kazi Mount Elgon. Akasikia kwa rafiki yake kuna mashamba hapa unalipa shilingi 500, share moja ni 500 na unapewa eka ngapi? Kwa lugha ya nyumbani? Eka 5, eka 5, eka 5 kwa shilingi mia ngapi? Kwa Kikuyu 500, 500, ngiri tano. Ngiri tano ni share 20, 25, 500, 500. Share moja ni shilingi 500, unapewa eka 5 ya shamba. Akakuja kwa rafiki yake akamwambia, mtu anafanyaje? Akasema unaenda kwa chief, unaandika jina yako, unalipa 500, unapewa share. Akasema kwa hiyo village mzima mtu mwenye anunua share nyingi anunua share za 2500. Hizo ni share ngapi? 5. That's how many acres? 25 acres. Huyo ndiye anunua mingi. Baba yake anunua 2 shares. That is 10 acres. Na kuna watu hapo, watu wakinunua shares walikuwa hapo. Kila mtu mwenye ako na shamba ako na 5 acres, 5 acres, 5 acres. Mwenye ako na kidogo ni 5 acres, 10, 15, maana hukuwa na eka moja na mbili, ni 5. Na hapo kuna kamuzika kanatoka sijui kuna jacket kubwa oversize, kanaenda kwa center kuota jua, kako na eka mbili, kako na plot.
Wewe ulikuwa wapi? Watu wananunua mashamba.
Mtu anang'ang'ana hapa Tororo na Wasoga na Wakisu. Hati wasichana Waganda ni wazuri, ukikusalimia wanapigana magoti. Sasa wakishapiga magoti wote, ni ng'ombe unakamua. Hata wanakuita tu hapa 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 hapa, anakupigia magoti. Ukapotelea hapa Tororo kwa matope. Mtu anakuja, mtu alienda Uganda hapa, anarudi sasa hata kiatu yenyewe amevaa namba 12 na wewe mguu na longi kubwa na koti imewekwa mahindi huku na maandishi ya ati habari sasa hivi msomo. Wewe hapo nauliza boma ya msema hapa. Kuna mshaka alikuwa mfupi mmoja msema kwa hapo wapi? Na wewe ni nani? Mimi ni mtoto wako. Hujui kweli?
Alizaa na Wasoga na Wagisu, hata watoto walienda wakotorora huyu Kampala hawamjui. Ndiye anakuja, unakuta boma moja kubwa la mzee fulani hapa ako na shamba kubwa eka 10. Kwa kona unaona nyumba ya matope haina mlango, ni ya ndugu yake. Ndugu yake anakupea share, ni baba yako. Ndugu yake aliona huyu akifia Uganda atawasumbua, wakamkatia sehemu ploti moja ajenge nyumba hata haina mlango na haina kitanda, na lewanga ndiye akuja alale. Pombe ndio blanketi na pombe ndio mattress. Akilewa analala, hasikiani mosquito.
Sasa tena hiyo moja amepewa, hiyo plot moja amepewa, haina namba. Tena ameenda kutafuta mnunuzi. Sasa anaambia ndugu yake, my brother, wewe ndugu yangu
Ulipae hapa, niko na shida na ana bibi, nilikuwa nataka niuze hii plot. Unauza kitu ambacho mambo haya yanafanyika.
Watu wako na mashamba,
Unaangalia, unaona kule chini ni mtoni. Wanaangalia anasema, unaona zile ndizi ile hapa, hiyo nyumba ya kitu mbele, unaona? Na hii yenu mnatupa tu mawe. Hata jirani anauliza, nani apiga mabati kwa nyumba yangu? Mawe ishafika kwa nyumba ya jirani.
Na kuna mtu unaangalia mwisho. Na tulikuwepo wakipewa. Bwana Yesu asifiwe.
Nimesema captivity inaweza kuaffect nini mwisho kwa kitabu yako?
Your spiritual life. Unakamatwa na uoga. Nimesema nimeachilia viwanja.
Yangu hapo.
Nimeachilia magari.
Nani ataendesha?
Nimeachilia manyumba.
Spiritual life. Sasa kwenda kupaki gari kwa nyumba za kupanga, unapanga miaka ngapi? Mtu unakomboa, unaishi kwa nyumba ya double bedroom na sitting. Jioni unaenda kuacha gari hapa kwa sireji. Unaenda kwako kwa mguu. Usio mshirika wangu. How? Usikubali mahubiri yangu. Kweli kuna hapa town kuna magari na nanga petrol personal cars. Yes. And penye anaishi gari hakuna security. Ni plot ya watu wadogo. Unakuta ukitokea huko unakuta mtu amepanga gari kando ya nyumba, kando ya njia. Ameingia kwa nyumba hapo kasiko room na ameacha gari nje. Uende ununue gari ya 1.6 na unalipa nyumba 1500. Unajua unataka kuniambia nini? Ni kama hii miguu yako, wewe ni mtu mzima na miguu yako inatoshana ni magoti kwa magoti. Na mikono, you are living unproportional. Enda hapa hizi petrol station, enda ile national asubuhi. Magari zimejaa hapo parking. Wenyewe wamepotelea humu, sio mandizini. Wanakuja asubuhi. Tunaona mtu amepiga nguo pasi, ukiangalia hata hizi inaweza kata. Anaenda wapi? Tuwe.
Hata njia ya kuingia kwake kwa redio hakuna. Geti imewekwa ndogo,
Watu wanainamanga wakiingia hivi. Why did you go down there?
Spiritual. Captivity inaweza kuaffect your spirituality.
Nimekwambia mtu ametumia pesa, nikamwambia kuna vitabu zake zimepotea za maana sana. Nimwangalilie kama naweza patikana nani ameiba. Nikamwambia mimi si msanii. Mimi ni pastor. Tafuta mtu wa kukudanganya. Niache kuhubiri nianze kutafutia watu vitabu zenye zimeibiwa. Negligence. Huh? Spirituality.
Unakuwa mateka.
Ukikosana na mzee wako Kwa msanii jana hakuongea. Okay, hapo picha yake leta. Ah. Njugu karanga hazipikwange kuna karanga. Karia ikiwa kwa mkokoteni unaweka na wheelbarrow na majani chai. Ukitaka kwenda Nairobi unapitia Kericho unatokea Salgaa. Haya haya. Weka hapo za wangwana. Ngapi? 2000. Weka haraka. Na usiangalie hivyo. Ondoka, ondoka. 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 Anakuja jioni. Atakuja jioni. Ondoka. Anakuchekelea vile wewe ujielewi. Anakuchekelea. Umewahi kusikia nikicheka in tongues? Mungu atakuja. Mutainuliwa. Umewahi kusikia? Anachekanga wewe, si umeliwa? Hii ni kazi ya kupeana 1000. Oh, nimesema ondoka. Geuka mama, usiangalie wanaweza kufanya vile nilifanya yule mwingine. Anacheka vile unaenda. Amekupatia mavi ya kuku. Anacheka mimi nakimbia na mavi ya kuku kupeleka kutega na mzee wako. Unafika unakuta mzee amefika kabla yako kwa mlango. Unatoka? Unatoka wapi? Kofi ya kwanza kile kinaanguka ni hiyo udawa. Patu patu, hiyo ni nini? Vitu zako. Umateka. Sema ninakataa. Roho ya umateka naikataa. Sema amen. Inuka kwa miguu yako. Hakuna Mungu mwingine aliye.